Nadhani kama mlivyomsikia naibu katibu mkuu, tunakutana hapa kama asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, baadhi kutoka bara na visiwani, kwa lengo la kupitia rasimu ya mpango wa maendeleo wa haki za binadamu hapa Tanzania, ambao ni wa kwetu kama Tanzania, lakini unasimamiwa na Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna ule mpango wa kwanza, sasa hivi tunakwenda wa pili. Kwa hiyo siku ya leo yote wanachama wetu na asasi za kiraia watapata muda wa kupitishwa na kutoa maoni yao ili kuboresha, kama alivyoeleza naibu waziri, naibu katibu mkuu kwamba mchakato huu wa ripoti hii au mpango huu wa haki za binadamu una maeneo makubwa, unazingatia hatua tano. Hatua ya kupata maoni, uandaaji, ufuatiliaji, utekelezaji na hatua ya kufanya tathmini. Na yote haya sisi kama asasi za kiraia tumekuwa ni wadau, kwa sababu haki za binadamu nyie mnafahamu nchi nzima, wanaosimamia, wanaotekeleza, kwa mfano haki za wanawake, watoto, masuala ya elimu, masuala ya afya, wadau wakubwa ni asasi za kiraia. Na ndio maana unaona kwamba tuko pamoja na serikali yetu toka mpango ule wa kwanza tumekuwa tukishirikiana, maanake hawa wote unaowaona hapa na wengine wengi nchi nzima wamekuwa wadau. Kwa hiyo tunaendelea kuendeleza huo ushirikiano ambao tumekuwa tukifanya nao na serikali. Na sisi kama mtandao sasa tunatoa nafasi hizi za wanachama wetu na wadau wengine kuweza kuwakutanisha na serikali kuweza kutoa maoni. Kwa hiyo jambo la msingi. Lakini sasa nipende tu kusisitiza kwamba mmeshaona kwenye vyombo vya habari kwamba wiki hii tunaadhimisha miaka 10 ya mtandao, na nyinyi wenu nikiwaona hapa mmekuwa na sisi toka safari imeanza na waona kina Asha. Kwa hiyo miaka 10 ni ya kwetu wote. Manake hata nyinyi waandishi wa habari na wadau wengine tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na tumefanya kazi na serikali na wadau wengine. Kwa hiyo tarehe 13 ndio siku ambayo tunaadhimisha miaka 10, na mgeni wetu rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wiki hii tumeanza hizo michakato. Shughuli tunayofanya hiyo ni sehemu ya maadhimisho. Kwa hiyo tumeanza leo, tunaendelea kesho na kesho kutwa. Kesho tutakuwa tuna tathmini pia ya masuala ya utetezi kwa miaka 10. Kesho kutwa tutakuwa tunapitia mpango wa ufuatiliaji wa mapendekezo yale ya UPR ambayo tuliyapata juzi Geneva. Mtakumbuka yale mapendekezo 187. Tutakuwa tumeandaa mpango wa ufuatiliaji na utekelezaji. Tutakuwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria kama mgeni rasmi siku hiyo tarehe 12. Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinafanyika kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho ya siku miaka 10, na tunaazimisha siku ya miaka 10 tukishirikiana na wadau wengi wakiwemo nyinyi waandishi wa habari na wadau wetu. Tutakuwa pamoja siku hiyo. Tutakuwa na wadau kutoka wadau wa maendeleo watakuwepo, mabalozi zaidi ya 15. Tutakuwa na taasisi mbalimbali za kimataifa, tutakuwa na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu Afrika, tutakuwa na wadau kutoka Umoja wa Mataifa UN wa haki za binadamu, tutakuwa na watu kutoka serikalini bara na visiwani, tutakuwa pia na asasi za kiraia zaidi ya 300, maanake wanachama wetu wote na wadau wengine, vyama vya siasa na taasisi za kidini. Kwa hiyo ni sherehe ya miaka 10 ya sisi kufanya kazi. Tutafanya tathmini, tutaangalia tumefanya vizuri na changamoto ni zipi. Kwa hiyo tuwape hii taarifa tu kwa ufupi mfahamu kwamba wiki yetu hii ni wiki ya maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao. Asanteni sana.